فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nina kawaida ya kujifuta maji na kujikausha maji hayo ya udhu baada ya kumaliza kutia udhu, kisha napaka mafuta ndiyo navaa kanzu. Je, udhu wangu sahihi? Aljawab, tanshifu a'dha'i alwudhu'i ba'da alwudhu'i amrun ikhtalafa fihi ahlul ilmi. Jawabu ni kwamba swala la kujifuta maji ya udhu baada ya kutia udhu ni jambo ambalo maulama wametofautiana ndani yake katika swala hilo. Kuna kauli ya kwamba ni vizuri, inapendekezwa au inajuzu kufanya hivyo, na kuna kauli kwamba ni makruhu, si vizuri kufanya hivyo. Kwa hivyo jambo lenye ikhtilafu baina maulama. Katika hadithi ya Imam Tirmidhi kutoka kwa Urwa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam khirqatun yunashifu biha ba'da alwudhu. Katika hadithi ya Imam Tirmidhi kutoka kwa Urwa ibn Zubair ibn Awam kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ana kitambaa chake, yani maalumu, ambacho anakausha kwa kitambaa hicho maji yake baada ya udhu. Japokuwa hadithi hii Imam Abu Isa Tirmidhi anasema kwamba ni hadithi ambayo haikuthibiti kwa upande wake kihukmu, lakini wako ambao wamethibitisha hadithi mfano wa kama hii. Na vile vile taban kufuta maji ya udhu si kufuta udhu wenyewe. Kwa maana hiyo asili ni kwamba inafaa, hakuna uharamu wa kufanya hivyo, kama ilivyokuwa jua linakausha maji ya udhu, vile vile akikausha kwa kitambaa, basi hakuna neno juu ya hilo, ijapokuwa kuna kauli nyingine, lakini hakuna kauli ya kwamba udhu wake utaharibika. Udhu hauharibiki. Fatanshifu a'dha'i alwudhu'i laysa min mubtilatihi, kukausha udhu au maji ya udhu si miongoni mwa ambayo yanabatilisha ule udhu wenyewe. Inabakia hukumu ni baina ya kujuzu, kufaa kufanya hivyo, baina ya kuwa makruhu. Na wale sema makruhu pia baadhi yao wameangalia katika zile hadithi ambazo zinaonesha fadhila za kuwa na maji ya udhu, kwa maana kubakia zile athari za udhu. Zimekuja hadithi mbalimbali, mojawapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atawajua umati wake siku ya Kiyama kwa kuwa watakuwa wana alama nyeupe katika zile ncha zao za viungo vya mwili kama vile mikono, miguu, nyuso zao. Wataitwa siku ya Kiyama hali ya kuwa ni ghurran muhajjalina min athari alwudhu, faman arada an yutila ghurratahu falyaf'al, katika hadithi ya Abi Huraira. Atakayetaka kurefusha ule weupe wake katika nuru ya udhu basi na arefushe. Kwa hivyo masuala haya masuala ya ikhtilafu, lakini kubwa ni kwamba hakuna kizuizi kwa kukausha maji ya udhu wakati unapomaliza kutia udhu. Wallahu ta'ala a'lam. Ala.